Si kila safari hupimwa kwa kilomita. Safari nyingine hupimwa kwa maisha yanayobadilika na matumaini yanayorejea. Kwa siku kadhaa tulivuka milima na mabonde, tukapita misitu, mashamba, vijiji na miji, kutoka Arusha hadi Mbeya mpaka Njombe. Lengo likiwa moja, kuwafikia vijana wa mijini na vijijini na kushuhudia namna serikali inavyowekeza kwao kama inavyosisitizwa katika Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050. Tulitembea usiku na mchana, lakini kila tulipofika tulikutana na hadithi mpya. Hadithi za vijana wenye ndoto kubwa waliokuwa wakikosa mtaji wa kuzifanya kuwa uhalisia.
Tumesoma kwa shida, saa ingine hata ile kula ilikuwa ni mtihani.
Pole lakini.
Leo hadithi hizo zinaandikwa upya chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, kupitia Ofisi ya Rais, Maendeleo ya Vijana. Serikali imeanza kutekeleza mpango wa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 200 kupitia Mfuko wa Maendeleo ya Vijana. Awamu ya kwanza ya utoaji wa mikopo imeongozwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Maendeleo ya Vijana, Mheshimiwa Joel Arthur Nanauka, kuanzia Arusha, kisha Mbeya na baadaye Njombe. Hii haikuwa ziara ya kawaida. Ilikuwa safari ya kupeleka matumaini, kuamsha ubunifu na kushuhudia ndoto zikianza kupata uhai. Katika kila mkoa tuliofikia, tulikutana na vijana walioamua kujitengenezea fursa badala ya kusubiri ajira. Vijana wanaoanzisha viwanda, kulima kisasa, kufuga samaki, kufanya biashara na kutoa huduma zinazochochea ukuaji wa uchumi wa taifa.
Kipekee napenda kushukuru sana kwamba kutoka sasa tunakwenda kubadilisha maisha yetu. Tunaamini kwamba baada ya kupata pikipiki hizi itatufanya sasa mazingira yetu kubadilika na maisha yetu kubadilika, na hivyo kuweza kupata kujiajiri sisi wenyewe na kuajiri vijana wengine kupitia pesa ambayo tutaipata kutokana na mapato ya hizi pikipiki namna tutakavyoizungusha.
Mpaka sasa, zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 500 tayari zimekabidhiwa kwa vikundi mbalimbali vya vijana katika mikoa hiyo. Fedha ambazo tayari zimeanza kubadili maisha ya wanufaika na jamii zinazowazunguka. Zaidi ya shilingi milioni 730 zimetolewa kwa vikundi vya watengenezaji wa chaki zisizo na vumbi, mamalishe na babalishe, pamoja na vijana watafiti na watengenezaji wa dawa za binadamu mkoani Arusha. Huu ni ushahidi kuwa uwezo wa vijana wa Tanzania unaweza kuzaa suluhisho kwa taifa. Mbeya napo, zaidi ya shilingi milioni 349 zimewekezwa katika kilimo cha umwagiliaji cha mpunga wilayani Mbarali, huku vijana wa usafirishaji wa Kyela wakipokea pikipiki zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 87, hatua inayoongezea ajira, kipato na uwezo wa kujitegemea. Safari yetu ikaendelea hadi Lupingu wilayani Ludewa mkoani Njombe, ambako vijana wamewekeza katika uchumi wa buluu kupitia ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Mradi huo umepokea mkopo wa shilingi milioni 400, fedha zinazotarajiwa kuongeza uzalishaji, ajira na kipato kwa jamii.
Hiki tunachokifanya leo ni maono ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameendeleza maono yake kwa taifa hili, kuwawezesha vijana kiuchumi na kuwafanya wawe wazalishaji na wamiliki wa mnyororo wa uchumi katika taifa letu. Changamoto ya upatikanaji wa mitaji imekuwa ni kikwazo kikubwa sana kwa vijana wengi wa nchi hii. Ndio maana Mheshimiwa Rais akaamua kutenga bilioni 200 kwa ajili ya kutekeleza azma hii, kuhakikisha kwamba vijana wanapata mitaji kwa wakati sahihi, ili kila kijana ambaye anataka kufanya shughuli ya uzalishaji.